Ndoa hukosa nafasi ya kuweza jisalia,
na cha uhalali kuweza kujipatia. Al Hudaybia twaja kuzielezea faida za ndoa ilofungwa kisheria, ni muhimu kwetu hizi Waislamia kuweza elewa na kazi kuzifanyia.
Zile riziki za uhalali hufunguka pia, mshikamano kwenye famili huzidi kukua, masikizano kwa kila hali huibua ndoa, uhusiano huwa jamili mbele familia, mengi maradhi huwaondokea, mukiishi vema kwenye yenu ndoa, na yenu hadhi huzidi kukua kwenye familia na yote jamii.
Muishi salama kwenye yenu njema ndoa. Al Hudaybia twaja kuzielezea faida za ndoa ilofungwa kisheria, ni muhimu kwetu hizi Waislamia kuweza elewa na kazi kuzifanyia.
Wana wa Hudaybia twawapongeza kwa hili jambo jema mulolifanza.
Wana wa Hudaybia twawapongeza kwa hili jambo jema mulolifanza.
Wana wa Hudaybia twawapongeza kwa hili jambo jema mulolifanza.
Wana wa Hudaybia twawapongeza kwa hili jambo jema mulolifanza.
Ndoa ni nzuri, vazi lilotukuka, huondosha simanzi kwao vizuka, pia kuwahifadhi waloachika.
Wana wa Hudaybia twawapongeza kwa hili jambo jema mulolifanza.
Mutapotulizana wanandoa, mukaaminiana kwa pamoya, mengi mutayavuna yalomurua.
Wana wa Hudaybia twawapongeza kwa hili jambo jema mulolifanza.
Vyema kusikizana wanandoa, musiwe mwagombana kila saa, lengo izidi sunna kwenu kumea.
Wana wa Hudaybia twawapongeza kwa hili jambo jema mulolifanza.
Mutaporiziana kwa pamoya, mukazidi pendana kwa usawia, mutaingia jana nyote pamoya.
Wana wa Hudaybia twawapongeza kwa hili jambo jema mulolifanza.
Mutapokoseana bahati mbaya, muweze kuombana na msamaha na kusameheana kwa safinia.
Wana wa Hudaybia twawapongeza kwa hili jambo jema mulolifanza.
Utulivu wa nafsi huwagubika, mengi ya ibilisi huyaepuka, Na kwa Mola mkwasi mumetukuka.
Wana wa Hudaybia twawapongeza kwa hili jambo jema mulolifanya.
Mwisho kwake Mwenyezi twawaombea, kila lilo na shari kuwaepushia, na yote yalo na heri kuwazidishia.
Wana wa Hudaybia twawapongeza kwa hili jambo jema mulolifanya. Wana wa Hudaybia twawapongeza kwa hili jambo jema mulolifanya.
Sote kwa pamoja
tunawaombea
Al Hudaybia,
tunawaombea
dua kwa Karima.